Yep, once again mko nayo official Abi ndani ya Secret of Future kwenye kipindi chetu cha Song Surgery. Nyuma ya kamera yangu niko naye director IK, ni director mbaya sana manze. Na leo tunakwenda kuongelea msanii wetu wa kike, msanii Bellany ambaye anafanya kazi zake kwa kujiamini, yaani anafanya kazi zake pasipo kuangalia kwamba watu wataongelea namna gani. Najua kipindi ambacho Bellany alikwenda kutembelea huko Zanzibari, sijui wapi, walikuweza kwenda kumwongelea mengi zaidi, na hakujali hayo yote ambayo aliweza kwenda kuongea, kwa sababu kulikuja ya mengi zaidi ambayo hatuwezi kuiongelea hapa, ni mambo ambayo yako kipersonal zaidi. Na huyu msanii anafanya kazi kwa ushupavu mkubwa, na natumai kwamba haya ambayo anayafanya anajua kwamba matokeo yake ni gani, ama anajua vitu ambavyo anavihitaji ni vitu gani kwenye mziki. Huu wimbo wake wa Nimekubali ni wimbo ambao naweza nikasema ulifanyika, ubunifu kama huu ulifanyika 2014 kipindi akina Smart Diaba walipokuwa wa King Moses wakifanya kazi, ndo mziki kama huu ama ladha kama hizi tulikuwa tunazipata. Yaani unapata wimbo unatumai, yani unakuwa na matumaini ya kusema eti kwamba hii utapenya. Watu wanakuwa na shauku ya kuimba, watu wanakuwa na shauku ya kuangalia kwamba video inaleta vitu gani. Pia kipindi hicho cha 2014, 2013, 2016 ndio kwenye tulikuwa tunapata ladha ya music. Kwenye kipindi hichi pia amekifufua, yaani hichi ambacho amekileta kinaleta utofauti zaidi. Tukiangalia, tukianza na mambo ya kwanza hapa ya location ambayo aliweza kwenda kuianza, alianza na location ya kikawaida kabisa, yani location ya kikawaida kabisa hapo kwenye tile hapo anafanya mambo yake, yeye ndo msonyaji nini vitu kama hizo. So kukakuja kijana ambaye ni beach boy tu, kijana ambaye anajua kuchana mambo nini, kijana ambaye yeye anazoea mazingira tu haya ya kawaida, ni kijana tu wa shamba nini vitu kama hivyo. So akafika hapo, kufika hapo akamwambia mimi na kisuruali changu kimechanika nini, na hiki kisuruali changu nahitaji ukitengeneze. Vile ambavyo aliona ule body, unajua kila mtu ana ladha yake. Yaani kwenye hii story alijaribu kuleta kitu ambacho kiko na utofauti kabisa. Yaani kila mwanamke huwaga ako na ladha yake, ako na ladha yake. Kuna wale ambao wanaweza kusema kwamba mimi napenda mtu mwenye hela, mimi napenda mtu mwenye ako na mwili kubwa, mimi napenda mtu ambaye anapiga jimu. Yani kila mtu ana huwaga ako na ladha yake. Tena big shout out sana kwa director ambaye aliweza kufanya video hii. Ila hapa mwanzo kitu ambacho kimeweza kututolea uondo ni kwamba Bellany alipokuwa anafanya action za kuweza kumpima kijana huyu, ni kwamba kulikosa ubunifu wa kuweza kuwa serious. Juu tukiwaangalia hapa ambapo anashuka Bellany, sijui naweza nikasema wote walikuwa wanaongea huku, director alikuwa anaongea, kwa najua haya ni mambo ya serious ya mavitu za unyama unyama kwa madirector. So sijui kwamba walikuwa wanaongea kitu gani kikampatia hali ya kucheka, kukosa ubunifu wa kumuonesha zile contact eyes za kuonesha kwamba mimi nakuhitaji wewe, nini hichi kibodi chako, mimi naamini kwamba tunaweza fika watu kama wewe ndio watu ambao nawahitaji kwenye maisha yangu. Lakini kukakuja hali ya kusema eti kwamba yani ikaonekana kwamba ni kawaida tu, yani tunaweza kufanya tu, but nikapendelea akajaribu tena kutengeneza wakati kijana huyu anatoka, akaonyesha sasa hali ya kusema eti kwamba mashallah, alhamdulillah, nipewe nini mimi? Alafu tena mpaka akachukua nafasi ya kuweza kupata huyu ananukia mafuta gani, yale mafuta ambayo ananukia, kama ilikuwa ni mafuta ya nazi ndio huwaga anayapenda. Tukiangalia story hii ambayo Bellany alijaribu kutupea ni story ambayo tulipewa kwenye video ya ile Believe Me ya John Delir. So pale alituletea ubunifu ambao unaonyesha kwamba si kwamba mtu akiwa maskini ndio astahili kupata kile ambacho anakihitaji. Mtu akiwa maskini si kumaanisha kwamba Ndio anaweza astahili kupata kitu ambacho ni kizuri. Hapana. Sasa nyumbani kwa kina Bellany akaona kwamba bwana, mimi nimempenda huyu kijana, tujue alikutana kutana aje huko, wakakubaliana. Akasema eti basi mimi nimependa huyu kijana na sihitaji mapenzi yetu yawe ya uficho uficho nini. Akaamua kufanya nini? Kumpeleka basi nyumbani. Nyumbani wakamwambia, bwana, sisi kwa huyu ambaye unatuletea na hadhi yetu sisi haipo, yani haviendani, ingia huku ndani, acha usenge wewe unaleta ni mbona hata kuleta shobo kwenye mtoto wangu, yani unyama fulani tu hivyo wa kuonesha kwamba mtu akiwa maskini, yani kuna vitu vingine ambavyo unaweza kuvihitaji lakini usivipate. Unaona, kwenye hali kama hiyo, ila Bellany hakukata tamaa. Wazazi wake nao wakasema hapana, huyu mtoto wetu vile ambavyo anaweza kutuletea basi kwenye hizi tabia ambazo si nzuri, acha tumtafutie. Tumtafutie nini? Tumtafutie ile hadhi yetu sisi. Sijui alimtoa wapi huyu kijana, kama aliongea na wazazi, sijui nini nini, wakasema kwamba huyu ndio hadhi yetu, akamleta nyumbani. Kwanza tukimwangalia huyu kijana mwenyewe kweli unyama anao nini fulani hivi maearphone nini unyama nini wako watu mamiwani hivi mambo fulani tu ambayo anatulia, hatujui mambo mengine yako kivipi. Kijana naye kuona msichana akasema, bwana msichana kishua huyu, huyu msichana ambaye naweza nikamfikisha pahali. Yaani nikiangalia kijana ni kijana ambaye ni mtanashati, yani ni kijana ambaye tunaweza kusema eti kwamba kwa mambo ya sanaa ama mambo haya ya nani ya ujana ujana hayupo huko, ni kijana ambaye anahitaji tu mke mzuri. Sasa Bellany anasema hapana, mimi nikimwangalia huyu si hadhi yangu mama, huyu si hadhi yangu, mimi simtaki mtu kama huyu. Akampelekea mkono pale fulani, wanamwambia si msalimie mwenzako. Wazazi sasa hao wanajaribu kuweka mambo yawe sawa. Sasa kijana kwa jinsi ambavyo alifanyiwa dharau, yaani hapa hivi nakupatia kitu ambacho kipo kabisa. Yaani kijana alipofanyiwa dharau, yeye akaona hamna, mimi siwezi kubaliana na hii hali. Hii hali kwangu mimi si nzuri, sizoei kwenye mazingira kama haya. Mimi ni kijana ambaye nampata yule ambaye mimi namtaka. Unaona, kijana akasimama naye akuonyesha unyama hapo wa kuondoka. Sasa ilipofika hapo tukamwona tu tayari, yani hatujui sasa. Hapa ndipo uwaga sisi tunaongelea kwamba vitu vizuri uwaga mnatukosesha hatua ambazo sisi tunaweza kuelewa sisi kama jamii, sisi ambao tunaweza kuwafuatilia, sisi kama mashabiki zenu tunaona tu tayari kabisa Bellany ameshakuwa kwenye kitanda, hatujui vipi alifikaje, ni kwa nani, ni kwa ule kijana ambaye alikuja nyumbani ama ni kwa ule kijana ambaye alikuwa naye kwenye shamba. Tayari nyinyi mmetutoa kwenye uondo kabisa, hatujui ni nani na ni kivipi vipi aliweza kupatikana kwenye huu mjengo. Unaona sasa, madirector kijana wangu Omi mwanze big shout out sana, ila huu uondo ndo sisi uwaga tunaongelea kila wakati. Mkitupea kazi nzuri, basi muhakikishe kama kutakuwa yale makosa madogo yasiwe kama haya ya kutufanya sisi kujisahau ama ya kutufanya sisi kutokuelewa. Hapa sasa Bellany naye akasema kwamba hapa ambapo alipofikishwa Bellany naye akasema kwamba hapana, mimi kwenye haya mazingira sizoei. Mimi nimetoka kwenye maisha ya kifahari nini, vitu kama hivi haviwezi kunitisha. Mimi nataka ule wa kwangu tu, nataka ule wa kwangu ambaye hey, yuko vizuri, yuko kwenye mambo ya nani. Sasa akaamua kufanya mauaji, akasema hapana, mimi bora niue, kama huyu atakufa huyu. Sasa sijui ni mfanyakazi ama ndio bwana ambaye aliweza kuchukuliwa, sijui ama ndio bwana aliyemchukua Bellany, sijui. Madirekta sasa hapa kwa kutuchanganya akili zetu, mambo sasa hapo yakawa kama haiwezi kutufanya sisi kuingia kwenye ule uondo kabisa wa kusema eti kwamba sisi sasa tuelewe historia yenu mlitaka kumaanisha nini. Hapo hapo tu tunaona direct ameshawekwa kwenye bodaboda, ndio huyo anaanza kimbia mjini. Kumbe ndio maana director, nimekuelewa. Sasa saizi ndio sasa anamkimbilia. Oh, yani ilikuwa kwenye nafasi alichukuliwa na mtu ambaye hakukuwa anamtaka, japokuwa tu kumjua ni nani, lakini yeye Aliamua kurudi kwenye yale maisha ambayo alikuwa anayataka, kusema kwamba ule kijana ambaye nilikutana wa kwanza ndio mtu ambaye kwenye maisha yangu nishaweka rules ya kusema kwamba sitaondoka na sitageuza. Oh, nimeelewa, ni kitu safi kabisa. Akasema eti kwamba hapana, Bellany sasa najibebisha, wewe ndio unataka mbona wazazi wanataka kunipangia mimi vitu vingine? Akasema eti kwamba mimi wewe ukiamua kwamba utalala ndani, wewe utakuwa eti kwamba wewe utakuwa kwenye kilimo. Kijana naye anasema anaangalia mtoto akishua, mbona kijana sasa imefika kwenye ushangao, anasema kwamba mbona mtoto akishua huyu kivipi tu mtoto akishua huyu siwezi nikiangalia gharama zake, huyu anahitaji kucha, huyu anahitaji nywele nzuri, huyu anahitaji mavazi mazuri, huyu anahitaji kwenda saluni. Unaona vitu kama hivyo. Kijana kuja kuangalia, mbona bajeti yake mimi siwezi, mtoto msafi huyu ha? Lakini anasema basi kama tu nipo basi nitajaribu kung'ang'ana na ile ambayo nitakayoyaweza. Msichana naye anasema wewe ukienda jalalani nitakuwa na wewe. Yaani wewe ukisema kwamba mimi nitaishi hapa na mimi nitakuwa na wewe. Laza kama hizi ndizo laza ambazo sisi tunazozitaka hapa kwetu kambini. Ndizo laza ambazo sisi tunaweza kusema eti kwamba tunapotoa music, tunapotoa video, tunazipeleka kuwa kwenye kipaumbele cha kusema eti kwamba hapa tumeanza kufanya kazi. Big shout out sana kwa Omi director, big shout out sana kwa msanii wetu Bellany. So continue na usijali yale ambayo yatakayotokea, ila angalia sasa, angalia sasa kwa sasa hivi ladha gani ambayo unaweza kutupea zaidi ya hii, kwa sababu hii mmetufanyia, yes, tumeona unyama, location, maamuzi ambayo mmeweza kuyachukua, hivyo vyote tumevifuatilia. So guys, hiyo ilikuwa ni maoni yangu na yale ambayo niliweza kuyatazama kwenye hii video. Sijui mtazamaji, kwa maoni yako ni gani? Unaweza jaribu kusearch hapo Secret of Future, uangalie na utazame kwa ufasaha, na wewe pia utupee maoni yako hapo kwa comment. Usiishi tu kuongelea kwa barabara, unasema tu kwamba hao watu mbona waga wanachukua maamuzi tu ya kuongelea wenzao hivi na hivi na hivi na hivi, kwa maana maneno ni mengi. Wewe angusha comment yako hapo, na unajua kwamba itaweza kujibiwa na mambo yatakuwa sawa. Mlikuwa naye Official Abi ndani ya Secret of Future kwenye kipindi chetu cha Song Surgery. Nyuma kamera yangu nilikuwa naye director I Ken, director Mbasa. Asante kwa kutufuatilia.